Usiwahi nipigia no,
No, please stop doing that. Stop doing that. Stop. No, please, please.
usiwahi nipigia simu. Mi hata ungeniambia unakaa hivi singekuja hapa.
Guy, please don't say that.
Mi angeniambia nakaa hivi singekuja hapa.
Hey, Lynn, don't say that.
Mbona nikuje no, mbona nikuje kumeet mtu nusu?
Don't say that. Ai. Hello, hello, hello. What's up, what's up, guys? Again. So we are back again at LevyneTV. So guys, ensure kama subscribe, like this video, comment and share. So guys, mkiweza kuangalia hapa hivi, Lynn ameweza kufika hapa. Na Lynn nilikuwa nimemwambia kwamba kuja hapa we talk. Lynn amekuja hapa akapatana na Roba, nimeona hujakuwa comfortable. I don't know why. Eh?
Juu sitaki kumuona.
Hutaki kumuona. But it's okay, tuko hapa hivi we talk.
Eh.
Na Josiah yuko hapa because Josiah angekuwa hapa hivi ingekuwa ni vita na mimi sitaki vita. And vile nimekuja hapa hivi hakuna mtu yote anakupiga hapa ama nakushika shati. Sawa? The issue ambayo tumekuja hapa hivi, daktari alikuwa anataka kuongea na wewe. Alafu pia brother hapa pia hivi alikuwa na kitu alikuwa anataka kuambia kidogo. Sawa? So I'm hoping kwamba kile kitakuwa poa. Sitaki tupigane, sitaki tuwe na maisha na vitu mingi mingi, hapana. Vitu ambazo hazitatusaidia. Sawa? So, daktari, huyu ndiye Lynn.
Ndio. Okay, nimeona Lynn. Yeah. Oh, Lynn, habari yako?
Mzuri.
Unanijua?
Sikujui.
Umewahi kuniona?
Sikujui, sasa sijai kuona.
Okay, leo ndio na leo ndio ukajua mimi ni daktari. Mimi nimekuwa daktari kwa muda mrefu kabisa, karibu yes. Na ilikuwaje? Roba alikuwa ni bwana yako. Alikuwa ni bwana yako wakati alienda nchi za nje akafanya kazi na kazi iliisha, akatumia 4 milioni. Hiyo 4 milioni ukamwambia yeye ya kwamba hiyo utakuwa unakuja unajenga naye. Wakati Roba alikuja hakuna kitu umejenga hata kitu moja. Kitu mimi naweza kuambia, hiyo pesa mimi nataka urudishe hizo pesa, kwa maana Roba alipotoka huko, kwanza alitoka na machungu sana. Vile alitoka huko hakukuwa na kitu, alienda kwa mama rafiki, rafiki ndio wakatumia wakasaidia yeye na namna ya kurudi Kenya. Alifika, alipofika yeye anafikiria vile ulisema wewe unajenga nyumba, kumbe ulijenga nyumba ya ndege, ya ndege hii inapapaa huku juu, ndege ndege tu inalialia, eh? Halafu pesa kumbe zingine umeenda unakula na rafiki yako, eh? Ukiona Roba anateseka. Mungu akiumba mtu namna hii, eh? Na wakati huo ulikuwa unapenda yeye, kwa nini tena unageuka ati huyo si bwana yako na alizaa na wewe, eh? Na hata kama ulikuwa unasaidia mtoto 4 milioni inaweza saidia mtoto, anasema unajenga unajenga.
Lynn, so iko hivi Roba, umesikia vile daktari anasema eti ni kama alikuwa anajua. Unajua thing iko ni kwamba Lynn nilimpigia simu. Kumpigia simu akaniambia hata si eti hakuwa anajua ulikuwa katika hii hali ukiwa majuu. Umesikia? So that means Lynn ulikuwa unajuanga akiwa before kuja airport. So ukuja airport you came kuleta ma distractions.
Distractions gani?
Because wewe umesema kwamba ulikuwa na si uniambia ulikuwa na shuku. Ukweli uongo? Kwa phone. Si uniambia ulikuwa na shuku?
Sikujua anakaa hivi.
But ulikuwa na shuku kwa hivyo, si ndio?
But sikujua kuwa nionyesha.
But ulikuwa na shuku, but ulikuwa na shuku, si ndio?
Eh.
Sasa kushuku na kujua iko mbali kiaje? Hata umesikia vile daktari amesema. Daktari alikuwa anajua.
Huyo alikuwa anajua. Yes, yeye alikuwa anajua vizuri sana. Ni kukataa, ni kuruka tu, kuruka tu. Mimi daktari najua mengi. Hakuna kitu utanifundisha useme oh, ilikuwa hivi na hivi. Mimi najua.
Umeelewa?
Sasa we ni mimi, unajua kenye nafikiria, unajua kenye wewe ni daktari wako, wewe si daktari wangu, huwezi jua kenye nafikiria, udaktari yako ni yako.
Wewe ni wewe na mimi ni daktari. Daktari anajua mingi, hata mimi najua hata kama mimi nalala, Mungu analetea hizo ndoto yote.
Na kwanza hata huyo mtoto si ni mimi nilimzaa.
Na ulizana
Unajua uchungu wa kuzaa?
ulizana upepo, ulizana upepo ama ulizana Roba, ulizana upepo, ulizana na upepo,
Unajua mtoto analishwa aje? Unajua analishwa, nilizaa na mwanaume si
Lena, acha nikwambie kitu moja.
eh? Eh.
Unajua Lena, unajua unabishana na nani?
na nani?
Unajua wewe ni msichana ajusi.
Nyinyi
Wewe ni msichana ajusi. Unajua unabishana na nani? Ungekuwa tu mtu mzuri ungeleta kuja na unyenyekevu useme daktari yenyewe kweli Unajua lakini hatuwezi kublame.
Mimi amnishtui, ukuwe daktari, ukuwe nini, amnishtui. Pesa nilishakula, mtoto wako nilishamlea na hiyo pesa na siwezi rudisha.
Woi, woi, woi.
Sasa daktari afanye kenye anaweza fanya.
Swali yangu kwako Lynn, niko na swali kwako Lynn.
Lena.
Venye tulikuja tukapata mwanaume mwingine, wewe ulijifanya hata ujui tulipata mtoto na wewe. Saizi una confess vizuri, mtoto wangu wewe ndio unalea. Pesa nilituma hapo, ulisema hukutuma,
Ulikuwa unataka niharibu nyumba yangu?
kumaanisha hiyo pesa mlikula na yeye.
Pesa nilikula na mtoto wako. Pesa ilisaidia mtoto.
Na mtoto yuko wapi?
Ulijua mtoto anasoma aje?
Mtoto yuko wapi? Nilikuuliza mtoto yuko wapi?
Mtoto wako, mtoto wako na anaishi vizuri na pesa ulikuwa unatuma.
Yuko wapi?
Sasa uchungu iko wapi hapo?
Sasa hapa kuna mchanganyiko. Unaona sasa Lynn mwenyewe ameleta ukweli. Mara ya kwanza alisema kwamba mtoto si ya Waroba. Sasa amesema kwamba ameconfess ama mwenyewe anajicomplicate, anasema mtoto ni wako. Sasa hapa tumeshajua ukweli kwa upande gani? Ukweli tumeshaifahamu. Unaona? Si mwenyewe amesema kwamba mtoto ulikuwa unajua namna gani? Juu kama mtoto angekuwa Roba angesema oh, mtoto hakuwa kwako. Lakini mwenyewe amesema kwamba mtoto ni wa basi. Daktari, nafikiri kwamba umetake note hapo. Umekamata maneno hapo. Sasa mimi kitu ningesema, ningeomba kwa unyenyekevu kwa Lynn. Mimi nakuonea huruma sana.
Hawezi.
Ungejua ni nani unabishana na yeye pande hii, angalia pande hii. Ungejua nani unabishana na yeye hapa. Nakuhurumia sana, lakini wacha sasa tuachie Roba na daktari mwenyewe mdecide. Mambo yatakuwa namna gani. Roba, ongea na mrembo wako.
Yeah.
Na usiniongeleshe mimi.
Mimi kenye naweza sema hiyo pesa utaleta kwa uzuri ama tutumie daktari hiyo pesa irudi.
Huyu ndo daktari. Hii kitu hii yenye imesimama mbele yangu hii.
Tumeuliza tu kwa uzuri,
Lynn kwa dharau jamani.
Hii ndo unaniambia daktari, fanya kenye unaweza fanya.
Lynn kwa dharau. Lynn.
Umesikia? Hiyo kitu unataka kufanya, Roba, mwangalie. Angalia daktari wako.
ndio nakwambia hautaleta.
Acha dharau Lynn. Lynn tafadhali.
Sitaleta, sitarudisha na nilishakula. Hiyo kenye mtafanya mfanye.
Daktari, I think umesikia cha amesema.
Lynn ako na madharau.
Nalia machozi kienda tumboni sasa hivi.
Lynn, wewe uko na madharau zaidi na wewe bado ni mtoto mdogo. Hata hizo vile unaniuliza mwaka yako haifai ulize mimi, mtu kama mimi hizo mambo za upusi unaniuliza. Kumbe bwana yako amewacha wewe ufanye kitu na hizo pesa, alafu unatafuta mabwana zingine. Munaenda, kazi yako ni kuenda kwa ba. Ukisaenda kwa ba na kunyorosa pombe na kunyorosa nyama ile chomwa, alafu muziki unavaa long ile ile.
Nyama choma.
Sasa mtu akiona matako anasema ni ile ile metosa ile, alafu ndio kumaliza naye pesa ya mtu, alafu unaniongeleza ni kama mtoto.
Basi.
Mimi si mtoto. Usawahi mwebu, ngoja wacha nikuulize, umesawahi kuona mtu wameshikana mwanaume na umewahi kuona hiyo kitu vile inakuanga uchungu kutoka utowe tu?
Hiyo ni
Umesawahi kuona? Na ndio mimi nitafanya pesa pesa utarudisha.
Mungu wa Isaka na wa Yakobo.
Ati utafanya nini?
Unaongea hujawahi kuona na leo ndio utaona.
Wewe fanya kenye utafanya. Unaongea mingi. Unaniharibia masaa.
Uzuri unasema nifanye kile nataka, na saa ile nataka utalia jameni, jameni.
Fanya, utafanya nini?
Wewe hujawahi kulia jameni, leo ndio utalia jameni.
Fanya kenye utafanya.
Hautarudi kutafuta usaidizi
Hakuna kitu unaweza fanya. Natafuta usaidizi kwa nani?
kwa nani?
Wewe ni mtu wa kutafuta?
Kwa nani?
Eish.
Unasikianga mimi tu kwa redio, hujaona mimi kwa televisheni vile mimi nakuwa nasikianga kwa redio, oh, kuna daktari, kuna daktari. Leo ndio utaona vile mimi na leo ndio utaona mimi kwa TV na vile mimi na yes.
Leo utaona actions. Ndio. Daktari amesema utaona action.
Akishona mata lot.
Hamwezi nishtua. Hamwezi nishtua na hizo upuzi zenyu hizo.
Sawa. Nashukuru kwa muda wako. So guys, I think umesikia vile Lina amesema. Lina amesema sisi ni wajinga, daktari ni mjinga, hakuna kitu anaweza fanya, daktari ni mpuzi, hakuna pesa anarudisha.
Huyu msichana
Umesikia Roba?
Nimesikia. Na mimi ningetaka tu daktari tu uchukue the shortest time possible, hiyo pesa irudi, manake aweze kujua hiyo kiburi yako nayo haimpeleki mahali, na hata mi niache kuteseka vile nateseka.
Amekataa.
Yeah.
Daktari, Tumepatana na Lynn.
Ndio.
Unajua mimi napenda kuanza before upatie mtu adhabu, tunajaribu kuongelesha this part. Umeongelesha Lynn, ameongelesha muongee, nimebidi nimdismiss kutoka hapa aende. There is that other guy anaitwa Josiah ambaye walikuwa naye pamoja, ambaye wamezukula naye pesa pamoja.
Ndio.
Pia tunaweza muita jaribu kuongea naye.
Yes. Mpaka kuja hapa. Yeye ndiye anataka kuharibu nyumba ya mwenzake.
Pia tujaribu kuongea na yeye tusikie atasema vipi.
Yes.
Yeye pia akifanya the same same thing, sasa daktari tukupe a go ahead. Sawa?
Mimi nitafanya vile mimi nafanyanga. Mimi sichezi na mtu. Hao ndio wanataka kuharibu nyumba za watu. Kama anaona huyu bibi ni ya mtu, alafu yeye ananyemelea. Si angeenda atafute yake, anakuwa tu anatafuta ya mwenzake. Anajua mwenzake hayuko na anatuma pesa, pesa wanakula na wanakunywa naye pombe. Hii hakuna kitu kama hiyo. Sitavumilia.
Guys, what are you going to do? Wacha nimuite Josiah hapa hivi. Pia akikataa, daktari afanye mambo. What we need ni pesa zirudi. So guys, stay tuned, remember to subscribe, like this video. Wacha ningoje Josiah kwa hapa hivi nimpigie simu aje tuongee naye tusikie naye nilipe. Wakikataa wote tumwachie daktari because nimemuita Lynn separate, sikuwa nataka kuja pamoja. Nimemuita separate, so niite na Josiah akuje separate. Wakikataa tutajua what next. So guys, stay tuned.